Machachari. Muda wote kuogaoga, muda wote kupakazwa pakazwa midawa yani. Unajua brother, ikawa hivyo. Ikabidi turudi ile siku ile. Sasa siku ya tatu akaniambia kabisa kesho ndio siku ya kumaliza dawa zako. Inabidi tuende kule maliza dawa zako, utakuwa huru kuondoka. Na utakuja kuniambia siku yote kwamba maisha yako yapo vipi. Nikamwambia da, kweli. Kamba sawa mama, basi tukawa tumerudi kweli. Kesho yake ilipofika muda wa kwenda kufanya dawa kama kawaida yetu. Tukapanda zetu sisi Uber ambao ndo ile jeneza lile nilokuambia. Tukatoka mpaka tulipofika kule porini. Siku hiyo sasa hatujaenda makaburini. Siku hiyo kuna sehemu tulikuwa tumeenda hivi na siku hiyo tumekuta hadi wanaume watatu pia walikuwa wasaidizi nao wamevaa kama wale wadada watatu walikuwa. Nao walikuwa na vigoma vyao. Siku hiyo sasa ndio imepigwa ngoma pale kaka. Wamepiga ngoma na ila wanaimba ni Kikongo. Maana yake ni mapolini huko huko kwenye misitu, yani misitu ajabu, miti ya huko ni mirefu vibaya.
Yaani maporini huko huko.
Umeshona. Yaani kuna tisha, yani kuna tisha. Ile misitu sio ya kwetu, yani nahisi ni Kongo kule. Yaani ile kabisa ni Kongo. Wakawa wanaongea kilugha ambacho mimi sikielewi. Kuna muda nikaona wanaume wanachimba chini, wakawa wamenizika, yani kunizika, wamenizika mwisho upande wa kichwa. Na kwa sababu ilikuwa nimenyolewa pala, sinakwambia kwamba ilikuwa nimenyolewa. Wakawasha moto. Moto karibu, yani moto, yani sio mbali na mimi nilivyokuwa. Kwa maana ile joto lika hatua kadhaa, yani mvuke wa joto kana usikia vibaya, yani kama na yani nikajiona kabisa kama mimi naiva, yani wana mpango kuniua sasa au.
Yaani hatua kadhaa.
Maumivu kwa nasikia pale. Na wao wanabali wanaimba imba nyimbo zao wananizunguka pale. Wanaimba wananizunguka vibaya. Ghafla nikaona kama wametengeneza njia hivi wao. Yaani wameacha kama nafasi kubwa tu. Huko wanaendelea kuimba, wanapiga makofi, mmoja na nyanga, yani wanapiga piga nini? Wanaimba imba kiajabu ajabu nyimbo zao za kwa lugha yao. Ghafla naona nageuka hivi naona joka, bonge la joka. Mfano kama kigogo hicho blaza.
Nyoka mnene kiasi hicho.
Yaani nyoka ni mnene. Anakuja pale moyo wangu kwa maana kwa sijawahi kuona nyoka mkubwa kwa staili ile. Nikasema ni nini tena? Joka limekuja mpaka pale. Wameimba imba wameimba imba pale, joka likaanza kunilamba sasa kichwani. Hii anilamba kichwani, masikioni. Wanapiga vigelegele wale wadada wale.
Linapokuwa linakulamba wao wanapiga vigelegele.
Wanapiga vigelegele, yani wao ndo wanafurahi yani.
Yaani kwamba kazi yao inaenda vizuri.
Yani kazi yao inaenda vizuri. Sasa baada ya kuja kuelewa kwamba wale walikuwa wanaimba kama kuliita lile sasa. Na ndio maana kipindi nakuja nilamba wakaona wanazidi kufurahi. Kana nilamba nasikia sasa mama anaongea Kiswahili sasa. Na ana bahati kweli, yani anasema na bahati kweli, lakini kwa lugha yao. Unajua lugha ya Kongo ilivyo, Kiswahili chao kinavyokuwa kwamba nina bahati.
Naongea Kiswahili cha Kikongo
Kwamba yani lakini akasema kwamba ana bahati kweli, anaomba wale wengine. Kweli limelamba lamba pale, baada ya muda kadhaa nikaanza kuona sasa hela. Bro, unajua hela za nchi yote, yani nchi zote.
duniani.
Yani sio yani unaona euro. Yani unaona hela za Tanzania si 10,000, sio kacha, sio kwacha, sio anasema kwacha, yani hela za nchi yote.
Madola manini.
Madola, mapaundi, sio manini yamenizunguka pale. Tena vitita na vitita bro. Nikaona kwa maana wangu asema tayari maisha yale.
Wakati hizo hela unaziona muda bado upo kwenye shimo umefukiwa.
Yani hapo nibakia kichwa tu. Kichwa tu nipo kwenye shimo.
Na moto bado upo anaendelea kuimba.
Moto bado upo ila najua joka bado linanilamba, ila kila nilamba naona ndio linazidi kujaa kwa pembeni yangu, naona mwenyewe kaona sawa. Kama ndo hivi acha tu nilambe na huo moto, acha mvuke unipate. Baada ya kuona sasa hela.
Ukawa unaombea sasa, una kimoyo moyo unasema nyoka lamba sasa.
Nyoka lamba kama tulikuwepo wote bro. Nyoka lamba. Kweli limelamba, yule mama anazidi kuongea kwa lugha yao. Ghafla nikaona joka limepotea. Ghafla na wale watatu wa kiume wamepotea. Yaani wanafanya kuyayuka yani. Akabaki yule mama na wasaidizi wake. Wakaendelea kuomba tu kauli zao, yani doa zao. Ghafla nikajikuta pale nimetoka kwenye shimo ghafla hup. Na nimejikuta nipo juu yani.
Bila kufukuliwa na
Bila kufukuliwa ila nipo uchi vile vile. Yule mama akachukua kitu kama maziwa hivi. Maziwa, yani kama maziwa hivi.
nini vyeupe ama
Yani ni kama kimiminika ila ni cheupe. Yani kitu kama maziwa hivi jinsi ilivyo. Akachukua kama na kitu kama ni msinga, anaita msinga ule.
msinga ndo mnini?
Yani tuseme kama mkia wa ng'ombe ulivyo, yani kama Wanatumia tumia sana waganga kama hicho.
Ah, okay. Kama nani ya farasi ile labda.
Ya farasi ya kama mkia wa farasi. Na kile kigoda changu kile, kiti changu cha kukaliaga cha kuelea hakina miguu, nikakiona ghafla kimekuja, nikamwambia kaa hapo.
Kile ambacho hakina miguu.
Nikawa nimekaa pale. Yule dada yule alikuja kunipokea yule. Akaanza kunimwagia sasa ile kama maziwa kichwani. Anamwagia yule msika kama anifutafuta nao. Huko anaendelea kuimba. Yule mama anaendelea kufanya fanya dawa zake nyingine, kuna madada mengine majani majani ya chuma chuma pale. Wakanifanya vile, wakaniogesha pale, wakanifutafuta. Kumaliza pale yule mama akaniambia sasa hapa mwanangu dawa tumemaliza. Ila nitakupa masharti. Hizi hela ambazo utazipata. Ila naongea kwa lugha ya kwao, yani Kiswahili cha Kikongo. Hizi hela utazipata kwa sasa hivi masharti yake. Usitumie, yani uweze ukajenga au kuanzisha biashara ndani ya miaka 5, ila pesa utapata. Yani muda wote pesa, yani pesa kwangu mimi itakuwa haikauki.
Nikukatishe kidogo. Unaniambia pale ulivyokuwa umefukiwa zilitokea pesa nyingi za mataifa tofauti tofauti. Kwa baada ya kufukuliwa pale zile pesa zilipotea ama ulikabidhiwa ilikuwaje?
Zile pesa zilipotea zote.
Yaani zile zilionekana tu eneo la tukio afu zikapotea.
Yani pesa zilivyoonekana na yule ibada ya nyoka kupotea na wale watu watatu kupotea na zile pesa zikawa zimepotea zote.
Okay.
Hiyo ndio mama alivyoniambia sasa kwamba mwanangu wewe sasa hivi utajiri ushaupata. Ila kuna masharti ambayo ndio hayo ambayo nilikuwa nakuelezea alianza kunipa. Kwamba siruhusiwi kujenga ndani ya miaka, yani ndani ya miaka 5. Mpaka miaka 5 ipite ndio niweze kujenga wala kufanya biashara yoyote. Mimi kazi yangu ni kutumia tu. Na pale pale kuna jani kama nikabidhi. Hiyo jani ni la kijani, yani la kijani kuliko hata nisemeje, limeiva, ni kijani kilichoiva. Akaniambia ile jani ile utaenda utaweka kwenye begi. Nikikosea sharti lolote, yani nikiona ile jani limekauka, basi ujue na pesa zangu zitakavyo umekauka.
Utajiri wako nao umekauka.
Na kitu kingine kanipa pete. Hiyo pete kaniambia hiyo pete hii usije ukafanya mapenzi huku ukiwa umeivaa hiyo pete.
Yaani ukitaka kufanya uvue.
Niyo nimeivua. Nikamwambia sawa mama, mbona masharti madogo sana marahisi. Muone. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Pande nikaona masharti easy sana. Mimi nilijua maana nilivyojua mimi kwamba nitaenda kupewa masharti kama yule brother kupewa misukule tu. Mara ya kwanza nilivyojua ya bosi wangu yule. Nikaona sawa. Nikamwambia sawa mama.
Kumbe ukitaka tu kufanya natakiwa uvue pete basi.
Basi tu, yani kuvua tu. Nikaona kitu rahisi sana kwangu. Sawa, nikawa nimekubaliana na yule mama. Kwa sababu sasa turudi kesho nifanye safari. Rudi zangu nyumbani. Alafu nataka nisahau, Vivi aliniambia kwamba nikiwa nafanya mapenzi na mwanamke nikimfanya kinyume na maumbile, yani inakuwa kama tuseme kama bonus yani katika hela zangu, yani kama wenyewe kwamba yani zinajiboost, yani zinajiongeza, zinajidouble. Yani kama nilikuwa napata milioni 10 basi inakuwa milioni 20. Yani kama ni ofa nikifanya vile.
Hapo ukitaka kuboresha zaidi utakiwa ufanye kinyume.
Yani nimfanye mtu kinyume na maumbile. Yani nikifanya vile inakuwa kama ni bonanza yani. Ni hela ambayo zaidi ya tofauti na malipo yani.
Na hata usipofanya hujakosea sharti, lakini ukifanya unakuwa umefanya bora zaidi.
Yani nikifanya nakuwa nimefanya bora zaidi. Ila hata nisipofanya hainizuru chochote.
Okay.
Nikaona sawa. Kweli kesho yake nikafanya safari na kurudi nyumbani. Na kiufupi mimi sikufikia tena kwa yule kaka yule. Nilipotoka moja kwa moja mpaka kwa mama. Nikaenda kwa mama akaniambia vipi? Wewe umetoka kwa blaza? Nikabidi nimdanganye. Nitoka kwa blaza ila nikaenda hivi sasa hivi sifikiri tena kwake. Naenda tu nitanunua tu vitu vya ndani, nitapanga chumba, nitafanya mambo mengine. Kweli ikabidi sasa nirudi da. Baada ya mama kumaliza sasa pale dawa zake, ikabidi sasa aniambia kwamba kesho ni safari. Ila kabla ya safari ilibidi sasa kuna muda wa kutoa sadaka yani. Ina maana kama ni malipo fulani, yani shukrani. Pale kuna dude fulani kama fuvu yani. Kwa hiyo pale katika nani akiba yangu nilikuwa nayo ila pesa yangu ikabidi nitoe milioni 1 kama na 200,000 hivi. Ikabidi niweke kwenye ile fuvu. Pale kwenye ile fuvu yule mama sasa ikabidi kama nipe kiapo, akaniambia kabisa hapo inabidi yani uwape kwamba kwa masharti hayo niliyokupa kwamba huwezi ukakosea. Na kawaida ya pale bro, Ukikosea sharti haina kurudi mara mbili. Yaani ukishakosea umekosea.
Kiapo unachokila
Kwa kabidi sasa niape pale bwana. Na mimi kwa masharti yale ya kuvua pete tu nikaona rahisi sana kwamba naweza nikamudu zaidi ya kama niliweza kumudu masharti ya kule ya blaza. Sembuse sharti kama lile. Kweli ikabidi niape pale kwamba kweli siwezi kukosea, na kama nikikosea masharti basi hukumu yote ipite, kama ni utajiri upotee. Nikaa nimeapa vile. Kesho yake ilipofika ikabidi nifunge safari na tabasamu zito kabisa ya kurudi Dar es Salaam. Kurudi Dar, kufika Dar sijaenda kwa blaza, nikanyosha moja kwa moja mpaka kwa mama. Kaenda kwa mama yangu pale, mama akaanza kunihoji vipi kwa hiyo. Mama alijua nimetoka kwa yule blaza. Nikamwambia kweli nimetoka kwa blaza ila kuja kusalimia kwanza. Ah, sawa. Nimekaa pale kama siku mbili hivi, nikamwambia mama, maana nimetoka Jumatano. Jumatano nimefika ni nyumbani kwa mama. Kama mama, sasa mimi naenda Dar kufanya ule mpango nilikwambia ule wa kufungua duka langu mwenyewe. Mama nimemdanganya tu hapo lakini. Basi sawa mwanangu, ila mimi na mambo yangu mwenyewe kichwani ambayo najua. Nikatoka pale, ilikuwa siku ya Ijumaa. Kule nimetoka Jumatano, maana shati nilopewa kule kila wiki, kila siku ya Jumanne ndo mzigo unatema.
pesa ni hata kama ufanye kazi unalala unaamka Jumanne, kila Jumanne hela zinakuja.
Ila zinakuja, na sio kwamba niko sifanyi kazi. Sio hata kama sifanyi kazi. Yaani usifanyi kazi. Ni mzigo wangu ninao tu. Kazi nishaenda kufanya huko.
Kulala makaburini, kufanya mapenzi na nini.
Ndo kazi niliyofanya mimi. Kwa zilizidi pale na masharti yangu tu pale. Hivyo. Kweli hii siku ya Ijumaa kufika Dar, nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikampigia simu nikamwambia, ndugu yangu nitafutie nyumba nzima. Nataka nipange nyumba nzima. Basi poa, ngoja.
Hapo mzigo ushatema au bado una imani nao kwamba utakuja?
Hapo bado na imani nao kwa kazi niliyofanya, na imani nao. Na vile vile ndio hela yangu sasa bado ndo nakaribia kuishaishia. Na nikapiga hesabu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, sasa Jumanne kesho kutwa hapo. Tafute nyumba nzima. Kweli nikatafuta nyumba nzima, nikaenda nikatoa hela pale. Na ndio hela yangu hapo inaishaishia katika hela zangu mimi sasa mwenyewe. Ndio naenda mwishoni hapo. Ila nikafumba macho nikaaminia kwamba tapata. Nikaona kama kwa mfano japokuwa nilikuwa na asilimia zote za kupata, nikasema hata nisipopata nitarudi kwa blaza. Kwa sababu sielewi chochote kwamba kanipa tu kama likizo. Ila namshukuru Mungu kweli kufika Jumatatu, maana kwa sikufichi bro, muda wote mimi ninachungulia tu na labda mganga kanitania na kwa sio Jumanne tu mzigo muda wote unaweza kaingia, lakini kweli alivyosema Jumanne, kila Jumanne ndo mzigo unaingia. Tena ikifika ni kwamba ile Jumatatu saa 6 ile siku inavogeuka tu inaingia Jumanne ile mzigo huo. Kweli siku sijaamini bro, nimekuta mzigo wa kushiba tu. Tena nilifurahi sana siku ile. Na kwa mara yangu ya kwanza nashika mahela.
Mle mle kwenye begi ambalo uliweka hilo jani.
Kwenye begi mle nilipoweka lile jani Nilikuta mahela ya kushiba, mahela ya kutosha.
Na ilikuwa mahela tu ya kawaida, ni noti ama ni noti za bei gani?
Blaza mule hawezi kukaa change mule zitoboe begi langu. Kwa muda huo nini nyekundu nyekundu, yani sikufichi sehemu ambayo nakaa begi langu. Ukikaa kama miguu 15 hivyo 20, pembeni yake unasikia harufu ya noti tu. Yaani ukiingia kwenye chumba changu tu unasikia yani pesa. Unajua pesa ikiwa nyingi inavunukia. Inanukia bro. Kila kwa sasa hivi pua zangu sio zimeharibika, sio ndo maskini wangu. Yaani harufu ya hela sijui kabisa. Nacheka kama mazuri kaka. Hivyo nilikuwa na hela, nilikuwa na pesa ya kutosha. Ila masharti yao ndo kama yale aliyosema, si kujenga kwa kipindi kile wala siruhusiwi yani kufanya biashara yote. Kwa hiyo ikawa ni mtu wa matumizi. Nimekula sana starehe kaka. Starehe hizi. Kula sana starehe. Na kama kuna baadhi na hifadhi kwa majina master, kuna baadhi yao wakisikia story hii na ambao wanajua vitu gani nilikuwa navifanya mimi na wao, wataweza kutia comment au wanaweza kaongea. Kuna baadhi yao marafiki zangu ambao nilikuwa nao. Kaka, nimekula sana bata, yani viwanja hivi kwenda ni kuwapiga watu. Na mimi brother sikufichi, ukitaka sio nunulie bia, sikununulie bia, sio kwamba eti mpe tatu. Na kupiga makreti yako mawili.
Ukome inaitwa hiyo.
Yaani inaitwa mwana ukome, yani inaitwa kwamba leo uzime niondoke na wewe. Si nilikwambia katika baadhi ya masharti yangu mengine kwamba inabidi Na mimi kwa nikimtaka mwanamke kaka, sikufichi, mwanamke namwambia kabisa kwamba bwana nakuhitaji. Shilingi ngapi? Una hela eh? Sijua wanawake zetu wa kibongo wakiangalia mtu sura sio roho jamani. Muonekano wa mtu sio kumuona vipi afu kamdharau. Kikona tu umevaa zako kawaida, pensi yako nini, form 6 yako. Anza kudharau kwa sababu kaona mtu kaja na V8 kaipaki kule pembeni akakuona siku vipi. Una hela eh? Una 50,000 hapo. Sasa mimi kwa nakomesha brother kipindi hicho. Ukitaka 50,000 mimi nakupa 200,000. Alafu nakwambia kabisa 200,000 ya kwako, alafu nakupa tena laki ya udalali, nitafutie mwenzako kama wewe na nyama. Maana mimi nilikuwa kama bwana teacher. Nilikuwa kama Konde Boy, nilikuwa napenda mwanamke mwenye nyama bro. Na wewe sasa nitafutie kama wewe, pesa ipo. Maisha yale brother ameenda kula starehe. Kafikia stage kwa sababu nilikuwa na roho fulani ya unyama mpaka yani wa mashoga nikawa hivyo yani. Shoga akipita mbele yangu kwa sababu nilikuwa naamini napata hela kwa staili ile. Basi mimi nilikuwa napita nao. Yani yote kwa sababu ya tamaa ya pesa, unajua? Nilikuwa napita nao.
Ulibadilika roho kabisa.
Yani kafikia stage kile badilika roho. Na kila Jumanne mzigo unaingia bro. Na kila nikifanya vile naona kabisa mzigo kama ulikuwa labda milioni 10 unapanda unakuwa milioni 20. Kwa roho ya kibinadamu ya kawaida ya tamaa unafanya nini mpaka kanafikia stage nikanafanya nini, nachukua mashoga wawili. Fanya sex group yani hivyo, wanawake nachukua wanne watano. Yani kubadilisha badilisha viwanja hivi, kupigwa pigwa vibomu na wasanii wasanii kawaida kawaida wadogo wadogo wanajua kama bro wewe si save 500,000 sio nini. Kawaida niona video yangu sio nini, vinguo nguo sio nini, magari magari ya kukodisha sio nini bro. Yaani mimi nipo tayari nachukua gari hata mbili na kodi. Mwanangu shika funguo. Yaani mimi niko hivyo kwa sababu sikuruhusiwa kumiliki mali zangu mwenyewe. Kwa hiyo kana nafanya nakodisha hivyo. Naweza kafika sehemu kakodi hata gari nne. Mwanangu chukua vile tundokeni sehemu fulani tukale bata. Na mimi nilikuwa nadhani mimi nilikuwa napenda vitu alamu alamu. Na wewe mwana wewe sasa mtu wangu wa karibu achukua wanawake wanne. Kawaida mimi nachukua wanawake wanne.
Na wote unawalipia.
Wote nawalipia. Na kabisa wanawake nauliza na wewe mwanangu ndugu ukishakuwa mwanangu lazima mchezo wenu unayofanya. Bwana vipi? Unataka pesa? Unakuwa mfuasi wangu, mimi nakupa pesa wewe. Yote na bwana sikia chukua milioni 1 hii. Leo tuondoke. Tunafanya hivyo kinyume na maumbile eh. Sasa ukiona shida yoyote mtu wangu wa karibu nakupa pesa. Kwa nini usinifuatishe mimi ninavyotaka? Unakuwa unanifuatisha. Kwa kipindi kile nilikuwa nafanya vitu hivyo yani tumefanya mambo kama haya mabaya ya kumkosea hata Mwenyezi Mungu miaka kama 3 hivi bro. Nakumbuka kuna siku ambayo hiyo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Hiyo siku nilikwambia kwamba nilikuwa na sharti ya kuto kufanya mapenzi huku nilikuwa nimevaa pete. Hiyo siku sasa brother alikuwa na mwanamke. Katika wanawake zangu wote, japokuwa kweli nilikuwa nafanya vile, ila kuna mwanamke wangu huyo alikuwa ndo awazi, yani mimi na yeye tunaenda sawa yani. Kwanza alikuwa ndo anapenda kwanza mazingira kama yale ambayo nilikuwa nafanya mimi.
Ya kinyume yani.
Ya kinyume, yani kwamba ndo starehe yake, yani mbele ya pendi kabisa. Sasa na kimaadili mtu hawezi kupenda nyuma. Sasa yeye maadili yake yeye upande wake alikuwa mbele hapendi. Anapenda tu uchafu wa design ile. Kwa mimi na yule damu zilikuwa zinaenda kwa kipindi kile nilikuwa napenda vile. Na yeye alikuwa hajui kwamba ndo sharti langu kwamba mimi napata hela kwa staili gani. Japokuwa kuna baadhi ya muda alikuwa ananiojigi. Kwa nafanya kama mimi mfanya biashara mkubwa tu. Nje nje wapi huko nchi Zambia si wapi wapi huko na biashara yangu. Kwa hiyo mimi hela naingia. Watu wengi nilikuwa nawakalilisha hivyo marafiki zangu wa karibu. Kwa kaka anioji sana ila nikamwambia mimi siwezi kufanya mapenzi nikiwa na hii pete. Kwa sababu ndio ni kama mtu wangu wa permanent. Ikafika sasa nikawa nimemwambia tu kweli. Sasa nahisi sijui. Maana siku nilikuwa ni unajua mtu kishakuwa na hela bro.
Na hiyo pete ilikuwa ya kawaida tu au ni zile pete ambazo wanasemaga zinakuwa wengine sijui na mapete ya rangi rangi mara mafuvu mafuvu, au ilikuwa tu ya kawaida?
Pete yangu mimi ilikuwa ni ya kawaida tu.
Kwamba mtu hatawezi kuwa na shaka kwamba kwa hili pete huyu mtu anaweza akawa sio mtu wa kawaida.
Hawezi akawa na shaka mtu. Yaani kwa haraka haraka mtu kuangalia hawezi akawa na shaka yoyote. Ni ya kawaida ila tu kwa sababu labda uwe mtu wangu wa karibu unifuatilie kwa wanawake ambao nilikuwa natembea nao. Ndio anaweza akashangaa mbona naivua pete huyu? Kwamba nikiwa mtu wangu wa mara kwa mara anaweza akajiuliza swali kama hili. Ila kwa yule mwanamke wangu nahisi sasa siku hiyo labda alinifanyia makusudi nahisi kitu kama hicho. Maana alikuwa ashanizoea na anajua kabisa mimi lazima nivue ile pete ndio tufanye vitu vile. Siku nilikuwa nimelewa sana, nikawa nimelewa kupitiliza yani.
Nikaa paka sielewi chochote yani. Unajua pombe kisha kutawala kichwani. Na vyote yani nahisi yule mwanamke alikuwa amenichanganyia sio na vitu vingine. Nikajikuta kwamba nikawa nimefanya mapenzi, nikawa nimevaa ile pete, na hapo nimekuja kushtuka baada ya asubuhi kumekucha, na nikajikuta kwamba nipo uchi mnyama na yeye akiwa hivyo hivyo.
Kumekucha.
Tukawa tumelala.
Hiyo siku ulilewa.
Nilikuwa nimelewa usiku wake. Leo nilishtuka sana. Mume wangu kafanya puff. Yaani unajua kushtuka. Nilichokifanya cha kwanza, maana mimi nilikuwa nimepanga nyumba, si kwamba nimepanga nyumba nzima. Chumba changu ambacho kwenye mazingira yangu wakasipendagi sana kulala sana na mwanamke wangu. Kuna la chumba kingine. Nilikuta nimetoka kwenye kile chumba, nikakimbilia sehemu ambayo nahifadhi mazingira yangu.
Mbio mbio.
Kufika pale nafungua begi kaka, nakuta lile jani limekauka. Afu nakuta hakuna hela, hakuna hata shilingi 100.
Na hakuna hela.
Nilipagawa sana siku ile.
Na hela zako zilikuwa zinakaa humo kwenye begi tu, sio labda benki au wapi, wewe ni kazi yako kuchota keshi tu.
Yaani mimi nachota keshi tu. Nikijisikia leo bwana, leo nabeba milioni 3, nabeba milioni 3. Leo nabeba shilingi kadhaa, nabeba shilingi kadhaa. Na natumia, yani ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikajikuta yani kwa muda ule nikawa nimevurugwa, yani sikufichi brother, nilikuwa nusu chizi kwa ule muda. Nikaingia chumbani nilimpiga sana yule mwanamke. Akawa analia, sababu nini unanipiga, sababu nini? Nilimpiga sana yani bila kuongea chochote, yani nimempiga piga vibaya vibaya na nikamfukuza nikamwambia toka. Ikabidi nijifungie kwa ndani, nikaa nimekaa ndani sasa nawaza yani kwamba yani naenda hii itakuwa vipi, nitamuingia ingia vipi tena yule mama.
Waje.
Yaani kuna baadhi ya vitu yani nikikumbuka yale magano nilikuwa nimeweka kule itakuwa kwa vipi, kwamba nishapoteza, sio kweli. Nimekaa nifikiria, ikabidi niende tena kwa yule mama
Kule Kigoma.
kule Kigoma. Nikafunga safari mpaka Kigoma. Kufika Kigoma, yule mama akawa amenifukuza kabisa yani. Akaniambia haiwezekani, unajua magano yalokula huku. Tena toka.
Kwamba inatakiwa kurudi, ukirudi labda uwe umekuja kufanya mambo mengine, sio kwa ajili ya kurekebisha baada ya kukosea sharti.
Mambo mengine hakuna kitu kama hicho. Yaani kule ukikosea umekosea.
Nafasi ni moja.
Ni moja, hakuna nafasi mbili. Akaniambia toka tena mizimu, yani kwa mizimu yake sije kasirika, yani ikaanza ikaniua kule kule nilipo. Kwa kweli nimembembeleza sana, ila alikataka takata, ikanibidi nirudi. Kurudi bro, maisha yangu yalikuwa yakaanza kubadilika pale, kuanzia pale. Maisha yakaanza kuwa magumu. Kwa sababu nilikuwa ni mtu fulani kula bata, afu ghafla mtu ukawa huna pesa ile. Unajua bro kwamba aibu inakuwa kiasi gani mtaani.
Na hizo mali zako ama hizo pesa zako za hayo masharti ulidumu nazo kama muda gani mpaka kukosea?
Yaani nilikuwa naenda mwaka wa 4. Yaani ule mwaka 3 ndio nilikuwa naishia naenda mwaka wa 4. Kwa kipindi hicho ya miaka hiyo mitatu hiyo, nilikuwa nimejenga umaarufu mkubwa tu, japokuwa nilikuwa sipendagi mambo mengi. Nilikuwa mimi sio mtu wa kwenye kamera, sijui kuna video ya mtu, sijui niende, sijui yani Yaani ukiniona unaweza kusema tu ni mtu fulani tu mshamba. Ila ukishanizoea sana, ukiwa mtu wangu karibu ndio utakuja kuona matusi yangu, shamba yangu upo wapi. Na kukupiga na milioni 1 usoni ndio utapojua kwamba huyu mtu ipo vipi.